Afisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka katika kaunti ya Uasin Gishu sasa wanasema kuwa maandalizi ya uchaguzi yamekamilika na wako tayari kuwasilisha uchaguzi huru wenye usawa na wa kuaminika Jumanne ijayo.
Akiongea baada ya kusimamia awamu ya mwisho ya utoaji mafunzo kwa makarani katika kituo cha kujumuisha kura cha kaunti hiyo katika chuo cha mafunzo anuwai cha Eldoret, afisa mkuu wa uchaguzi katika kaunti hiyo Irene Mutai alisema kuwa wamepokea vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika na wanasubiri tu kuvisambaza kwenye vituo mbalimbali vya kupigia kura siku ya Jumatatu kabla ya uchaguzi siku ya Jumanne.
Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi.
Siku ya mwisho ya kampeni katika gatuzi la Uasin Gishu. Wawaniaji wa viti mbalimbali katika gatuzi hili wakijitayarisha kabla ya kinyang'anyiro hicho. Haya yanajiri huku msimamizi mkuu wa zoezi la uchaguzi gatuzi hili Irene Mutai akisema matayarisho yako kabambe kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika bila mushkili yoyote.
In level of preparedness, we have actually ferried all the logistics and the materials are at the tallying centers of the 6 sub-counties and the county level. We have also engaged our stakeholders, and tomorrow we shall be doing mapping of the polling stations that will be used in this exercise, of which on Monday morning we are going to have all the candidates, the agents and the stakeholders that will be visiting the tallying centers to witness the breaking of the seals of the ballot papers.
Mutai vilevile amesema kwamba maafisa ambao wametwika jukumu kutoka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC wamekula kiapo kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika kwa njia ya huru, haki na ukweli. Haya yanajiri huku baadhi ya wakazi wakitoa wito kwa wenzao kudumisha amani wakati wa zoezi hilo.
Mtu anapewa shilingi 50, anapewa 100, unapata wamejaana kwa barabara, wanatusi watu, kitu ambacho si mzuri. Mimi kama mmoja wa wanabodaboda wa Uasin Gishu nawaambia kwamba tufanye kampeni yetu kwa amani, tukienda kupiga kura tupige kura kwa amani, na tukimaliza tuende kwa manyumba.
Piga kura mzuri bila chochote, pigia mwenye mnataka, ndio awe independent awe UDA, Azimio, tupige na amani na tuishi na amani. Tumeona hii amani kwa miaka 10, tumeishi bila furugo yoyote.
What I embrace is peace. In all over the Kenya, we need peace because peace makes a piece of advice in election.
Huku zikiwa zimesalia siku mbili tu kwa mbivu na mbichi kubainika kwenye kipute cha Agosti 9, wakazi kutoka kwenye gatuzi la Uasin Gishu wako na ari na wako tayari kushiriki zoezi hili la kidemokrasia, wengi wakihimiza wito wa amani. Swali ni je, ni kiongozi yupi atafika kisimani wa kwanza anywe maji maenge? Timothy Kipnusu, Diria Magwiji, gatuzi la Uasin Gishu.